Ebana, picha za ndani kabisa za chumbani za Zarina Hassan pamoja na huyo new boyfriend wake ambaye anatuumiza naye vichwa kwa sasa zimevuja jamani. Huko mtandaoni kuna moja ya picha ambayo tayari imeonekana wawili hao wakiwa kama kwenye maeneo fulani hivi, vifua wazi na mambo mengine kama hayo. Sasa watu wanajiuliza mbona Zari sasa haya mambo ni mapema mno. Mara pap siku za hivi karibuni tunaweza tukapata zile connection. Unafahamu mambo huwa yanaanzaga hivi hivi, then end of the day mambo yanakuwa ni mabaya zaidi. Kwa hiyo hapo limeweza kutokea hilo, lakini ukiachana na hilo, weekend hii hapa Zarina Hassan pamoja na huyo boyfriend wake wamekuwa wakispendi. Kuna sehemu fulani hivi wameenda huko kula bata, unafahamu pile. Yes, tangu siku ya jana, of course tangu Ijumaa ile ya jana nazungumzia wawili hawa, kuna sehemu walikuwako huko wanadekezana, wana hivyo yani kimahaba mahaba. Wewe mwenyewe utajua ujui kama ni just a friends au kuna kitu ambacho kinaendelea. Zarina Hassan anajua kutunyoosha kweli kweli. Alikanusha akasema kwamba wao ni marafiki tu, tena alipaniki kweli kweli kwenye ile blog ya Uganda ilivyokuwa ime expose hivyo vitu ama kuweka hiyo issue public na kusema huenda Zari akawa ameingia kwenye penzi jipya, lakini tukamwona Zari akikanusha akisema jamani, kwa mimi nisiwe na marafiki, watu mnakuwa mnafikiria vitu vingine, ila ameamua sasa hivi kutunyoosha kwamba mtajua hamjui, yani mtakavyofikiria nyie, lakini mimi ndo hivi naendelea kupeta naye. Pengine hautuwezi kujua, labda kipindi kile tulivyokuwa tunaiona hayo yote walikuwa hawako kwenye mahusiano kweli, sababu ni kipindi ambacho Zarina Hassan alienda hadi airport kumpokea, sio alikuwa anatoka wapi huko, akampokea kifika, akafikia pale South Africa, kwa sababu yeye huyu ni Mganda huyu. Ehe. Kuanzia pale mpaka leo hii huyu bwana hajawahi kuondoka tena. Mara nyingi tunamuona akispend na Zari most of the time. Yani hata Zari siku hizi kumuona yuko ofisini nadra sana, mara nyingi anakuwa anakula time yake nyingi sana pamoja na huyu bwana. Sasa watu wamekuwa wakijiuliza, jamani, mbona sasa mambo haya ni mapema, Zari huwa hakomi? Kwa sababu unajua pale mtu unapopata fundisho kupitia mara ya kwanza, kitu cha kwanza, kitu cha pili, mara tatu, hatufikiri kwamba unaweza ukarudia tena, kwa sababu unaona kabisa mara ya kwanza ilikuwa hivyo na yule King Bae, lakini mwisho wa siku watu wakanaona mzinguaji 1 2 3, sasa inakuwaje hii na mposti tena, unajua eh? Lakini pia akaja tena yule Dark Stallion, kuna Cedric yule ambaye alikuja kati, akaja Dark Stallion, leo hii anakuja huyu King Chopper na mambo ni moto kweli kweli. Tena huyu ndio amekubali kabisa kuonyeshwa hata sura. Wengine waliopita au tulikuwa tuonyeshwe hata sura zao, huenda walikuwa hawataki kabisa kuonekana kwa sababu wanajua Zari ni celebrity mkubwa sana, yani Zari ni mtu ambaye anajulikana sana, na pengine labda hawakuwako, yani hawakuwa official kabisa, pengine ni waume za watu, pengine ni 1 2 3, kwa kuposti inakuwa ni shida sana. Ndio maana Hamisa Mobetto amesema jamani, mbona kuna wengine tupo kwenye mahusiano na watu very presentable, lakini hatuna viherehere vya kuwaposti. Kwa ni kama hivi Zari amekuwa hawezi kabisa kutulia anapokuwa kwenye mahusiano, anatamani dunia nzima ijue kwamba yeye yupo kwenye penzi jipya, unajua eh? Lakini pia na wanaume ambao anaingia nao kwenye mahusiano, wengine wanasema mbona wanafanana fanana, anapenda vifua, anapenda wenye lips. Kama hapa jamani, kwenye hii picha ambayo inaonekana hapa inaonyesha kabisa hii picha ya wawili wakiwa somewhere, yani kama sehemu fulani hivi, unaona mwanamume yupo kifua wazi hapo, na Zari naye unamwona kabisa juu huku ni kama amna kitu, zile lips zake unajua tu anasema yani wewe mbona wewe ana lips kama za domo, ndio vitu vyake hivi Zari anapenda penda vitu kama hivi. Kwa hiyo ndio hivyo bana, hizo picha zimeonekana, lakini kuna moja ya video pia wapo wanacheza cheza na issue nyingine kama hizo. Sasa ukija kwenye hii ya connection jamani, hii ya of course sio connection, ila watu wamesema kama tayari imeanza kitu hiko, basi bila shaka huko tunapoendelea kuna vingi ambavyo vitaendelea kuwako, au labda kupitia hiyo, kwa sababu hiyo nimejaribu kuangalia hata kwenye Snapchat ya Zari haipo, nimejaribu kuangalia hata kwa King Chopper haipo, nimejaribu kuangalia kwenye page zote za Zari haipo. Sasa sijui huyu ambaye ameiweka hapa ameitoa wapi, kwa sababu Snapchat nimekutana na zile tu ambazo yupo kule huko ambako alienda, sijui ndio vacation sijui nini, weekend hapa kuanzia siku ya jana ndio nimeziona hizo, na bila shaka hata hiyo nyingine, hata hii ambayo ina trend wakiwa hawana vitu juu, ni kwamba Pengine ni siku hii ya siku ya jana nazungumzia, ndo aliweza kuchukua hiyo picha. Kwa kweli sikuiona kabisa, nimeona tu nyingine ambayo anakisiana kisiana kwenye mikono 1 2 3, yani vitu kama hivyo ambavyo ukivitazama unaona kabisa hapa there is something behind. Jamani, kama ni movie muda wote huo mnashuti nyie location kila siku, kila siku ninyi ni movie tu. Hiyo movie gani? Hata kama ni series. Jamani, mtupumzishe. Kuna wengine wanasema vitu kama hivyo. Sasa huyu hapa alikuja ka comment akasema on our way to get connection. Yani kwamba tupo njiani kupata connection. Unajua vile maana ya connection, eh? Zile ambazo zinatokaga like ya Tiwa Savage, yes. Huyu hapa anasema kama ataendelea na spidi hiyo, Anasema anapenda wenye midomo mikubwa, anasema mwacheni mama wa watu ashughulikiwe. Anasema jamaa sijawahi kumuelewa kabisa. Anasema jamaa huyo boyfriend wa Zari hajawahi kumuelewa. Wao anasema haibu najisikia mimi, tunusuru na vizazi vyetu. Visirithi mambo yetu ya kijinga. Mwingine akasema kwamba nimeshtuka nikajua mfalme Zumaridi. Jamani, wanasema penzi limepooza ila hata halinogi. Basi tu Tanzania tunakosaga vitu vya kufuatilia. Wewe anasema du, mijitu mmekosa haya nyie. Mwingine akasema mdomo huyo kaka mbona umejaa mafuta. Mwingine alicomment hapa akasema mbona huyu Uchebe ana jamani. Comment nyingi sana, anasema jamaa anajiona bonge la 50 Cent. Huyu anasema huyu mwanaume kafana mfalme Zumaridi. Huyu anasema ila Zari eti ametafuta kijana mwenye anaendana na Diamond Platnumz. Huyu anasema Zari anaonekana anajua trend oni na mamidomo makubwa, unajua. Wanasema mwambieni mwambieni mali yake shaliwa. Comment ni nyingi. Wanasema huo mdomo umenishtua jamani. Mvalisheni kwanza barakoa tusije tukafa kwa mshtuko. Wanasema hili jamani lichawi ndo limekazia kwa wifi yetu jamani wa taifa ka. Wanasema kidogo achelewe, was waiting for these lips. Mwingine alikuja hapa akasema mbona hayupo romantic. Anasema nyie sijui mmeona nilichoona mimi au basi. Kwa comment nyingi sana. Huyu anasema iko kitanda cha Zari kila mtu ameshalala, kila mwanaume na fake marriage too much. I really live Zari, I mean love Zari but akili zake not okay. She doesn't think right. Anasema huyu dada yake Zumaridi kabisa. Yaani huyo mwanaume anasema eti amefanana na mfalme Zumaridi. Comment ni nyingi sana hapa. Kila mmoja anazungumza yake. Huyu anasema hawa ndio watoto huwa wanampi jamani jamani. Huyu anasema kwamba nyingine ni posti za matusi kweli kweli. Kuna posti nyingi sana ambazo Zari ameziposti akiwa na huyu mtu. Yaani nyingine kabisa unaona hapa there are something hapa. Kuna hii Zarina Nation iliposti hiyo picha wakiwa wawili pia, then akaandika asante studio, kumbe weekend imeshaanza. Ndo comment nyingine zikanamiminika hapa, tunasema Sister Zari anadeka kweli na shemeji anajua kudekeza. Yeye anasema dad was like baby, unaona. Huyu mwingine anasema tuna testi mitambo kati ya Uganda, naona iko pambe. Kwa hiyo wengi sana. Huyu hapa anasema kwamba shemeji ana super black kichwani, anasema mapenzi ya ukubwani raha sana. Mwingine akasema wamalize kabisa under 18 waka hivyo. Kwa hiyo comment ni nyingi sana, kila mmoja anashangaa namna ambavyo Zari amekuja na kasi ya 4G kwenye haya mahusiano yake mapya. Kila mmoja anajifikiria kwamba ni kwa nini ameanzisha haya mapema mno, na wengi sana wanakuwa wanahofia na watoto wake, yani kwamba kila siku watoto wanabadilishiwa anko. Sijui huyu sasa ametambulishwa vipi, kwa sababu yule Dark Stallion nilikuwa naona kabisa anatoka hadi out pamoja na ile familia akiwemo Tiffah pamoja na Nila, and then walikuwa wakimuita uncle. Kwa hiyo sijawahi kumuona akiwa na wale watoto, sababu yule Dark Stallion alikuwa mpaka pale nyumbani anaenda, lakini huyu sijamuona sasa, yani iko vipi vipi hapa I don't know, lakini unaona kabisa ni kitu ambacho kiko serious. Kuna baadhi ya watu walifikiria kwamba baada ya ile issue ya Diamond na Zuchu, ile mahaba ni ndidi pale Mlimani City ikiisha, basi Zari na yeye atapoa, kwa sababu pengine alikuwa ni kama anapiga kijembe au anajisifu kwamba yeye hayuko na anamfikiria zaidi Dai kama vile ambavyo watu wanafikiria, ama anaumizwa na mahusiano ama ukaribu kati ya Dai pamoja na Zuchu, ndio maana labda akaingia kwenye mahusiano na wengine wanasema alikuwa kibiashara, lakini mbona yale yameisha, japokuwa sasa hivi hayaendelei kivile tangu kipindi kile na watu washajikatia tamaa, huenda watu hawako kwenye mahusiano, lakini yeye bado anaendelea na huyu mtu, huyu Chopa. Je, who is Chopa by the way? Ni kweli hao watu wako? Na hizo picha ambazo zimeanza kuonekana hapo, unafikiri ni vizuri mara papo watoto wakaziona, sababu ana watoto wakubwa ama ndo maisha ya kizungu? Anyway, utadrop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii Mary Joseph.